Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ya gari. Anambia, "Abdul, I don't know what is happening.
Mm.
You are the trusting man."
Mm.
Anambia, "You are trusting man.
Haya.
Your parents, they teach you to be a trusting."
Mm.
Abdul. And each and everything's in my place, when I keep it, I know how I keep it. Ananiambia kila kitu unachokiona kwenye nyumba yangu nikiwa nimekieka, mi najua nimekieka vipi.
Vipi?
Kaambia, "So Mr. Lee, you was keeping for me?" Akaambia, "No, I don't keep him for you. Just I was keep it. I think Friday I'm going to take it to the bank." Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Asikaongea maneno hayo tu kwenye gari. Na huo mpaka Sisi River Shop dukani. Basi siku ile katoka yeye mwenyewe, yani ta huyo kapanda kafungua duka.
Mm.
Sasa namwangalia, namuona kama anamzuka kafungua duka huyo kaingia ndani.
Mm. Fulani hivi.
Watu wote nao ndo tukaanza kuingia ndani.
Mm.
Sasa siku ile iliyofuata ile alikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Mm.
Yule jamaa yangu yule Najim kaja mle dukani Babu Seif. Kuja dukani mule akanunua nunua vitu, au sio bwana? Akaniangalia, anaona mimi niko nyuma kule namuona yeye alipo, au sio bwana?
Mm.
Sasa aliponiona mimi nimekaa kule nyuma kabisa, kuna nilishamwambia, akanipa dole hivi.
Mm. Mm.
Yaani kwamba nikutane naye nje.
Mm.
Nikaona da, huyu Najim sijui anataka nini kwangu. Basi saa 4 mimi nikatoka pale nikaenda nje. Kuna sehemu mimi napenda sana, unajua Kepu, kuna kampuni moja unauza vyakula hivi. Wanaitwa Spar.
Spa.
Supermarket ndogo ndogo hizi Spar.
Mini supermarket hiyo inakuwa.
Vidogo dogo. Penda sana kuuza hizi keki, mikate mikate ndani.
Mm. Mm.
Na sasa ile Sisi River Road ile mimi nimeshaiona ile Spar, nikaenda zangu kule nikanunua brown bread na mikate ya boflo, lakini brown bread ndani na mpaka ile ngano ngano ile naipenda sana, nikaenda nikanunua ile brown bread.
Ile brown hiyo. Eh, nzima nzima.
Sasa kumbe mimi nilipopita hivi kwenda kule Spar, yule Najim naye akawa kaniona mimi nimevuka pale barabara, yeye yuko kule kwao, mimi nimevuka ile barabara kwao nimeenda kule, akatoka kule akaja akanifuata nyuma mpaka nimeingia Spar, naye akaingia ndani. "Abdul, salamu alaikum." Nikamwambia, "Alaikum salam Abdul." "Abdul, I know my brothers, my appearance is very bad, but my heart is not bad, Abdul." Nikamwambia, "Why you talk like that, Najim?" Anambia, "Yes, Abdul, I know, man. You see this tattoo? It make me everyone when he look at me, he thinks I'm an ugly man. But my heart, Abdul, is clean. Even I don't know, but I'm going to find a way this tattoo, all I'm going to take it out." Anambia me, "Your boss, he do good things for my wife. But now, he doesn't think good for me." Yaani anambia bosi wako amefanya kitu kizuri sana kwa mke wangu, lakini sasa hivi hanifikirii mimi vizuri.
Vizuri.
Nikamwambia, "For what?" Anambia, "For my appearance, kwa vile anavyoniona, lakini sio nilivyo ndani ya moyo wangu."
Ndani ya moyo wangu.
Nikamwambia, "Sasa Najim, why you print yourself in your face and all your body you printing yourself?" Anambia, "Abdul, I printing myself. Of course, I don't want to take me, I'm the wicked man.
Yaani hataki mtu yote amchukulie yeye kwamba ni dhaifu.
Mdhaifu.
Anaambia Abdul, even now I don't know how I'm going to get out from the gangsterism. Yani hajui atatoka vipi katika mifumo ya kigangster.
Mfumo star
Now my name is so big in here Elsies River. Yani jina lake limeshakuwa kubwa.
kubwa mema kwa matukio yake aliyofanya,
Anaambia jina langu sasa hivi lishakuwa kubwa Abduli. Tuko ndani ya spa mule tunaongea. Yenyewe mle ndani ya spa, wale watu mle ndani ya spa wote wanatuangalia sisi babu Sefu.
wanamuogopa yule jamaa,
Na special wananiangalia mimi au muangalii yu.
mtu mweusi.
Sasa unaona huyu kajuaje juaje na huyu mbona mweusi huyu? Najua hizi system za ubaguzi zilivyo. Yani kwamba hawezi mkosa au mzulu akawa akasimama na colored wanaongea.
Wanaongea pamoja, wamejuana vipi?
Haiwezekani hata siku moja. Ndo watu wanajiuliza sasa. Huyu kajuana vipi na huyu? Anaambia Abdul, you know why I'm coming there, I calling you. You are brothers, man. Yesterday I phoned to him to bring stuff for me. Anaambia ataniletea. Sijamuona. Leo nimempigia simu asubuhi, nimemwambia mimi nataka stuff aniletee, nimpe shilingi 5,000. Mpaka saa hizi Abdul sijamuona wala hajanipigia simu. Hebu mpigie Abdul. Nikamwambia mpigie. Kweli akampigia tita bonge kule kule Rylands. Akapokea yule bonge. Kupokea akawa anaongea naye, akamwambia no, don't speak to me, speak with Abdul. Akanipa mimi. Nikamwambia bonge vipi? Anaambia poa man Kajole bwana vipi? Mbona mjomba analalamika? Anaambia man Kajole bwana, mimi ndo sasa hivi nimeletewa mzigo sio, lakini tokea juzi usiku mimi sina mzigo. Sasa mwambie mimi ndo nakuja hivi, tukutane station. Nikamwambia na Jim, the guy coming, so going to waiting him Elsies River station ya train. Akaniambia is really Abdul? Nikamwambia yes, it's coming. Me never lie to me. Basi Babu Sefu yule mshikaji pale anaondoka pale alipokuwa na hope, hata ile kunambia mimi naenda akunambia, nilipomwambia nenda anakuja, tunaomba kaitia simu mfukoni, huyo akatoka.
Alosto.
Yani arosto imemwingia mpaka kwenye ubongo. Yo kenda zake. Mimi nikatoka zangu mule na mkate wangu ule mpaka dukani, nikarudi dukani. Sasa yale maongezi nikawa nimesahau chai yangu kule kule kwenye ile spa.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Unajua vikopo vya maboksi hivi.
Tekae
Nikawa nimesahau chai mule, ikabidi nikarudi tena mpaka mule. Nikaja kufuata chai. Kumbe sasa wale walivyoona mimi nimesahau ile chai, wakachukua wakamwaga, walijua labda nimeinywa kidogo umeiacha. Niliporudi tena kuambia bwana chai yangu vipi sijainywa? Wakaangaliana, wakaambia white bro, wakantilia chai nyingine, tilia chai nyingine. Naichukua ile chai. Naona wale wahudumu wote wananitolea mimi macho babse. Yaani mpaka naona aibu ile kuangalia. Manake mimi nikimwangalia huyu, huyu ananiangalia mimi, yule kule ananiangalia mimi.
kuangalia wote
Yani sasa yani imeshakuwa kama yule Najim sasa, kisha niambukiza kitu fulani yani.
kwa wale watu wana lazima kuogopa nawe,
Anaona huyu kama yule. Huyu kama yule, huyu si rafiki yake. Na huyu mtoto anakaa pale nyuma. Huyu ana urafiki gani na yule?
itakuwa lao moja hawa.
Hao itakuwa wote magangster. Basi mimi nikaichukua ile chai, huyo naondoka taratibu. Sasa mbele ya ile vile unavyotoka spa, kwenye kona kama vile kunakuwa na kioo kimoja cha duara hivi.
Kikubwa
Kikubwa kile kioo.
cha kujiona
Sasa cha kuona nyuma, cha kuona huku, sasa nikawa natoka nikuangalia kwenye kile kioo. Yaani naona wale watu wote wale kule nyuma macho yako kwa kama vile nimeiba kitu.
kwako.
Huyo nikatoka mpaka nje, kufika nje nikakaza, nikaenda zangu mpaka dukani. Nikaingia dukani nikaweka chai yangu nikawa nala. Nimekula, nimekula. Nimemaliza ile kunywa chai. Nikaenda zangu kwenye mlango wa kutokea nje ule kuna kiti pale nikawa nimekaa pale.
Watu wakija na pochi nachukua naweka, koti naweka, au sio Babu Seif? Mara naona watu watatu, wanawake wawili, mwanaume mmoja, wale walikuwa kule kwenye ile spa wafanya kazi wale, naona wamekuja mle dukani.
Mm.
Mwingine akawa ananunua vitabu vya watoto wake wa shule nini, so ananikuta nimekaa pale kwenye ile kona ya duka ile. Naona wananiangalia. Mwisho wake wakawa wananiambia, bwana huyu si ndo alikuja kule. Mmoja kugeuka kuniangalia, ananiona yeye namwangalia akageuka. Anamwambia mwenzie kwa Kikaladi, yeah my bro, yeah.
Mm.
Is that one who was standing with Najim there in the shop spa?
Mm.
Is him my bro, man? Is him? Mimi nawasikia lakini nikajifanya kama sisikii. Sisikii. Au wakatoka. Lakini vile wanatoka wakaenda mpaka nje. Ujue Kaladi uweza kumuona mjanja lakini mshamba, akatoka mpaka nje ya duka kama hivi. Yaani walipofika nje ya duka pia wakageuka tena wananiangalia pale nilipokaa. Yaani kwao ni ajabu.
Ajabu sana.
Yaani mtu mweusi mbona yuko hapa dukani, haya maduka yote huko hayana watu weusi.
Kwa nini katoka wapi?
Huyu atokea wapi huyu mpaka anakuwa kwenye ile
Duka.
Basi Babu Seif sikuambii uongo, brother mmoja alitoka akaenda akamfuata yule msichana ambaye yuko kwenye ile tiling machine pale.
Nakaenda kumuuliza yule.
Akamuuliza, what's up my bro? That dark man, yeah, wanaita dark.
Nani yule? Da.
Au kafe.
Kafe. Nani yule?
Yule kafe yule, where is it come from? Sasa yule pale white yule anayetumia tiling machine akawa anaongea naye kimya kimya, mimi sisikii.
Mm. Usisikie.
Wakaongea kimya kimya, alafu huyo yule akatoka. Nikaona da. Nikamwangalia yule pale, akawa anacheka yule kwenye tiling machine pale. Nikaona yule wale wanawake waliokuja kutoka huko kwenye spa shop pale washanimaliza. Washaongea maneno ya kunimaliza.
Yeah.
Nikaachana nao, nikasema haya, shauri yao, utajua wenyewe, utajua wenyewe. Sasa nimekaa Babu Seif, inafika saa 9:09.
Mm.
Najim huyu kaingia tena na mkewe, kaja na mkewe mle dukani.
Mm.
Kaja kanunua makopo kopo ya samaki nini, katia kwenye nini. Kaja pale pale nilipokaa mimi. Anambia Abdul, shukran my bro man, shukran. Big man bring the stuff to me man. Shukrani Abdul man. Kazama anawekea randi 100. Anashikisha randi 100, nachukua randi 100 natia mfukoni. Wote wale mle ndani wanaofanya kazi mle ndani wananitolea macho. Akaja yule mkewe pale pale, anambia Abdul, shukrani Abdul. Shukrani baya leka my bro man. Anambia shukrani sana. Vizuri sana Abdul, vizuri baya leka my bro. Yaani vizuri. Huyo akatoka yeye na mkewe. Basi yule pale kwenye tiling machine yule hakurizika Babu Seif. Mimi nimekaa huku huku, alikuja watu walipopungua mule inaenda saa 10:10, aliondoka pale kwenye tiling machine akanifuata mimi. Abdul, how do you know them? How do you know this colored? Nikamwambia how you know me? Or how me I know you? Nikamuuliza, sasa wewe umenijuaje mimi?
Mm.
Ukiwa unaniuliza wale nimewajuaje? Na wewe umenijuaje mimi?
Mm.
Kanambia Abdul, you reverse talk my bro man. Nikamwambia not, I'm not a reverse.
Mm.
I know him just like the me I know the way I know you. Naambia mimi nimemjua kama nilivyokujua wewe. He came in the shop, we talking nicely. I know him.
Mm.
Naambia Abdul, you are clever my bro man. Yule dada pale kwenye mashine anambia, you Abdul, you are clever man. And then you know what Abdul, you are scared man. Yani mimi kwamba mimi rude boy yani. Yani kwamba mtundu, ndo maana anambia wewe ni skelem, yani mimi mtundu. Nikamwambia no, anambia wallahi my bro man, you Abdul, you are skelem. I don't know Mr. Lee where you find you. Nikamwambia Mr. Lee is my uncle.
Mr. Lee is your uncle? Naambia yes. Why Mr. Lee is Indian and you are African? Naambia is my uncle, is a Muslim and me I'm a Muslim. Who are you? Anaambia me I'm a Christian. Naambia okay. So that you can see.
Tuwa ndugu.
Naambia you can see now. And the guy who get out with his wife also is a Muslim. Also is my brothers. Anaambia yule sasa yule mkaladi wa Kikristo yule. Anaambia all the Muslims they are crook men. Yani Waislamu wote yani ambao ndo wa crook. Yani katumia neno crook yani kwamba ndo wenye matukio mambo wewe ajabu ajabu nini Anaambia all Muslims they are crook man.
Jabu yote.
Nikamwambia mustn't talk cock. You get shooting now now.